Msione ya kwamba wanafunzi wamekaa kimya, wanafunzi hawaongei, kila siku wanaongea ni wale wale. Hapana, huku chini wako wengi wenye uwezo wa kuongea na kufanya mambo makubwa sana na ambayo yanaweza kuleta matokeo chanya. Lakini katika kuleta matokeo hayo chanya, hapa katikati kukatokea na negative effect nyingi sana, na ikawa ni aibu kwa taifa na viongozi wake. Leo hii tizama, lilikuwa likitokea tukio lolote baya hapa Dar es Salaam, lazima mkuu wa mkoa Paul Makonda asimame na kuongea kuhusu hilo, huku akisema kwamba ataulinda mkoa wake, atawalinda watu wake. Leo hii ametokea matukio mangapi? Amekaa kimya. Kukaa kimya na sio yeye tu, viongozi wengi, yani mmebadilisha utendaji wenu kuhamia katika mitandao ya kijamii. Sawa, mtandao wa kijamii ni mzuri sana katika kutetea na kufanya kazi iende vizuri. Hata ile lililotokea jana, kama sio mtandao wa kijamii, watu aji kama anayekusimamia anakuonea, uwezi, utakuwa unafanya kitu ambacho yani unazalisha huku ukiwa hauna ubunifu sahihi, hata utumiaji wa kile unachokizalisha unakuwa haupo kwa sababu hauna amani. It's pain, inauma. Msione tumenyamaza, msione kwamba tumetulia. Tunaweza tukafanya, lakini tunaifikiria kwanza nchi yetu, tunaweka kwanza uzalendo mbele. Sio kwamba huku mtaani au huku chini hakuna watu wenye kuweza kuongea na kupaza sauti zao zaidi ya wewe unajiita kiongozi, unayefanya ndivyo sivyo, au unayesimamia majukumu yako ndivyo sivyo.